Shida yako nini? Kwanza unaitwa nani kijana?
Naitwa mtumishi wa Mungu Bill.
Mtumishi wa Mungu bili. Sasa hapo kwenye bili kuna bili ya umeme au umekuja na bili ya maji? Nijue umekuja na bili gani?
Sawa kaka. Samahani lakini nilikuwa na appointment na Tabia.
Ulikuwa na point na nani na
Tabia.
oh. Sasa nimehamia mtaa wa saba, sasa nimehamia mtaa wa nane, sasa nimehamia mtaa wa 10, mtaa wa nane, sasa nimehamia mtaa wa 10. Mboga saba naringa inatamba mboga saba. Sasa niambie we kijana, unataka nini kijana? Sasa najua shida yako iliyokuleta hapa, muonekano wako unaonesha wewe ni ombaomba kama ombaomba wengine, na isi wewe ni ombaomba wa 10.
Habari ya uzima kaka.
Habari ya uzima ni njema kabisa. Sijajua shida yako nini. Kwanza unaitwa nani kijana?
Naitwa mtumishi wa Mungu Bill.
Mtumishi wa Mungu bili. Sasa hapo kwenye bili kuna bili ya umeme au umekuja na bili ya maji? Nijue umekuja na bili gani?
Sawa kaka. Samahani lakini nilikuwa na appointment na Tabia.
Ulikuwa na point na nani na
Tabia.
Tabia? Sawa. Kama ni tabia sijali.
Ah, sawa, tangulia.
Ya karibu karibu. Usiogope kijana, mimi nilijua tu wewe ni kama vijana wengine wale omba omba.
Moyo wa mwanadamu hubeba mambo mengi, kila litokalo katika moyo wa mwanadamu huanza katika ulimwengu wa roho, ndipo unadhihirika mwilini mwa mwanadamu.
Oh, wow, Bill.
Tabia.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bana mambo.
Habari ya uzima.
Ah, wewe bana chana na tupo kanisani. Karibu.
Nimefurahi kiukweli kufika mahali hapa Tabia.
Karibu.
Unajua kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman. Huyo mtu alibarikiwa sana mno. Sasa wewe naona unaanza kulisi zile baraka za Suleiman.
Kawaida. Karibu, karibu ndani.
Eh?
Karibu.
Lakini tunaweza tukaongea hata hapa hapa nje.
Ah, we nawe, karibu ndani bana.
Ah, okay, sawa.
Karibu.
Sawa, asante.
Imeandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya
Tabia, kiukweli nimefurahi sana kuja siku ya leo mahali hapa. Na ni kusudi la Mungu kufika mahali hapa. Unajua Tabia, hatua ulioifanya kuniita mimi kuja mahali hapa ni kubwa sana, ambayo vijana wengi hawawezi kufikiria kitu kama hiko. Ila kama unavyojua shuleni pale wapo wanafunzi wengi sana, wengi mno, na kuna wanafunzi wanaompenda Mungu, wengine hawampendi Mungu. Na emfikiria ni vijana, ni vijana kama sisi. Unajua maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda yule mwovu. Yaani sio nguvu hizi za mwilini hizi, Sio nguvu za kubeba kokoto, sio nguvu kama zile za kina Mandonga za kupigana. Hapana, ni nguvu za rohoni. Yaani Mungu alivyokuwa anatamani kuokoa ulimwengu huu, kutoa ile dhambi ambayo watu waliifanya, alikuwa anafikiria anafanya fanyaje, lakini akagundua kuna mwanamke mmoja ambaye alimwamini, ambaye alifanya matendo yake, mapenzi yake vizuri. Mwanamke huyo ni Bikira Maria. Maria alikuwa ni mwema kabisa. Jesus Christ. Jesus Christ. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu. Ninaona roho wa ukahaba ndani yako katika jina la Yesu.
Kutoka mawazo mabaya mabaya.
Wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho.
Mboga saba. We mboga saba. We kiumbe sina kuita.
Sasa mboga saba ninaitwa, ninatiririka, ninakuja kumsikiliza bibi anambie tabia. Kama vipi umenimisi, najua umenimisi, kama umenimisi basi sema tabia. Oh, tabia nini tena tabia? Sasa tabia uko na kunipeleka tabia, najua unaenda kunipiga gani tabia.
Imeandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya mabaya.
Wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu.
Shida yako nini? Kwanza unaitwa nani kijana?
Naitwa mtumishi wa Mungu Bill.
Mtumishi wa Mungu bili. Sasa hapo kwenye bili kuna bili ya umeme au umekuja na bili ya maji? Nijue umekuja na bili gani?
Sawa kaka. Samahani lakini nilikuwa na appointment na Tabia.
Ulikuwa na point na nani na